Praise God. Hii ni siku nyingine Mungu ametupa ili tukamsifu na kumwabudu na kusema yeye astahili. Na yule Yusufu mwana wa Yakobo alikuwa kukua, si kukua, akakuwa akiwa na adui wengi sana. Na ikafika mahala ya kwamba kaka zake wakaanza kuwa wanahisi wivu juu yake, manake waliona ya kuwa Mungu ako juu yake na atambariki, na wakaona ya kuwa yeye atakuja kuwa juu yao. Na ikafika mahala wakaona ni heri wamuue, lakini mmoja wao akakataa, na ndipo wakamuuza kule Misri. Lakini hawakujua kwamba Yusufu ni atakuja siku moja kuwaokoa. Na Yusufu akaenda kule, naye Mungu ni nani? Haijalishi utapelekwa kwa shimo gani, haijalishi utatupwa wapi, Mungu hatawahi kuacha. Mungu alienenda tu na Yusufu, akaenda akambariki kule Misri, akawa wakubarikiwa, akawa mkuu, akawa mkuu wa mambo yote. Na Yusufu akawa ni yeye mfalme huko, akakuwa ni yeye analinda kila, ni yeye ako juu ya kila jambo, anaangalia mambo yote kule. Na ndipo kaka zake wakaenda kutafuta chakula, na ikakuwa ya kwamba Yusufu ule tu mmoja ni alikuwa wa kuwasaidia na kutoka mahala pale, na wakawa wana chakula tena. Mungu aweza kukutumia wewe ukachukiwa na familia yako, ukachukiwa na marafiki zako, lakini tu ili ukaokoa watu wake. Haijalishi yale utapitia, lakini Mungu ajua yote, maana kwa nini unayapitia. Na Mungu atupe neema yake na atujali. Na natakieni la heri wakati huu, hii wiki, hizo siku zimebakia za wiki, na siku njema. Mkuwe na Mungu na awabariki, awaokoe, awaongoze. Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, twashukuru jina lako, twasema hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa neno lako, acha likawa la manufaa katika maisha. Tubariki, tuongoze, tuokoe sisi Baba, na ukifanya hivyo tutashukuru na tuseme wastahili sifa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amina, amina, amina. Be blessed. Love you all. Shalom, shalom, shalom.